Maisha ya kiagano, shetani ni dhana ya kufikirika.
In the life of covenant, in the issue of covenant, Satan is only abstract.
So watu wasiojua mahusiano kama agano na Mungu
So people who don't know that relationship is covenant with God, mara nyingi wanamlaumu shetani.
always ni shetani. Israeli nzima wanafia jangwani.
The whole Israelites, they die in the wilderness.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu hawakujua wako kwenye agano la kimahusiano.
Because they did not know they were in the covenant, but they never knew him was God of covenant.
Hivi unajua unaposema mimi ni Mungu wa Ibrahimu,
When they say God of Abraham, God of Isaac, God of Jacob, that means to mention covenant.
Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, manake unataja maagano. Nje ya maisha ya kiagano kimahusiano, you will always mention Satan,
Beyond the life of relationship with covenant, will only see Satan.
because you will always escape your responsibility.
Utaanza kukimbia majukumu yako.
You will escape even your fall.
Utakimbia hata maanguko yako mwenyewe.
Na Mungu naye hatahangaika na shetani,
And God will not take trouble with Satan.
atakuwa anahangaika na wewe.
Will be hindered to invest in relationship with man.
Unasema Mungu naye sihangaike na shetani. Mtu anayewekeza mahusiano yake na Mungu ni mtu ambaye amewekeza kwenye sehemu kubwa sana.
When a man invests in relationship with God, is a person who have invested immensely.
Ni zaidi ya mtu anayefunga na kuomba wakati amevuruga mahusiano na Mungu.
Is more than a person who prayed fasting while the broken relationship with God.
It's like a wasting of time.
Ni kupoteza muda.
And even if you see Satan is very active in your life,
Ukimwona kwamba shetani anashughulika sana maisha yako, yuko busy sana kwenye maisha yako,
very active in your ministry, in your health, katika huduma yako, milango ni mikuu mitatu.
katika afya yako, in your ministry, there are three main gates.
Simple. Out of these three doors, you can never see Satan around you.
Nje ya milango hii mitatu hutamwona shetani.
One, sin.
Mlango wa kwanza, dhambi. Huo ni mlango wa kwanza.
Second, doubt.
Mlango wa pili, mashaka.
Shaka.
Mashaka.
Unajua mashaka ni mbadala wa kitu kinachoitwa imani.
Do you know that doubt is the opposite of faith?
Si Biblia inasema mtu akisitasita roho yangu haina furaha naye?
The Bible says if someone is state, my heart won't be pleased.
Na Biblia hiyo hiyo inasema ya kwamba furaha ya Mungu ni nguvu zetu.
And the Bible says that the joy of the Lord is your strength.
Nisikilize, epuka mashaka katika imani.
Avoid doubts in your life.
Tatu, ignorance, kukosa maarifa. Go east, go west. If you don't have enough knowledge, Satan will deal with you east and west.
Neno.